Nikubwira ute. Haleluya. Nenda nikubwira ute. Misango jeya. Abagasuke gabalinga. Abarume unabalinga. Abandi batakumenya ati mpaka mwana ba nyumba. Haleluya. Bandi bana magasi mumo. Nenda kubwira sukuru mwinaga nilike waswao. Ike waswao bantu abekuya ati bana bagasi sikakubwira unana bagasi anabarume. Halo. Ulikuwepo na mbwa mmoja anaitwa Monjo. Halo. Monjo siku moja nikamuona Monjo. Alianza utundu utundu tu, baadaye nikaona na msengesho. Halo. Wa wanaume. Monjo ametangulia, wanaume wako nyuma. Wengi wengi karibu 120. Namuuliza sasa hii ni nini? Kulikuwa na wengine wazee wa mbwa ambao hawana hata bufufi. Halo. Lakini nao wamo tu wana anyati nyawambwa ujaki batini ruba. Niruba musimbe. Abagasini bafu ujwa kufwa. Halo. Abarumeni bafu aufwa. Menya Mungu. Sigabakugulira bisubali. Sigabakugulira bitinabu. Sigabakugulira bifurano. Abakwita menya Mungu. Soma. Nenda nikubwire ugendega nutafuna. Ena iko guru kwa sababu mwanya gokulya one tena lero munalibando kubananyi. Omufuye nguyana. Arafika buli niyo ino. Nemo mwana na ubi. Lero munaru. Halo. Lero munarwa. Enendo funga bana ba Mungu enendo funga. Koga jaliye. Basi. Tegeresia. Soma.
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Kama hali ya mjakazi, kama hali ya bibi yake,
Kama ilivyo hali yake anunuaye,
kama ilivyo hali ya anunuae,
ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye.
hata itakuwa ni hali moja.
Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye.
Kama alivyokopesha mtu, itakuwa kama hali yake akopaye.
Kama ilivyo hali yake atawanyaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake mwenye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida.
Anayetawanya, ndivyo itakavyokuwa yule mwenye faida, hali yake ampaye faida. Soma.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Dunia itafanywa tupu kabisa, sigawidai tupu na kuharibiwa kabisa.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Mungu amenena hayo.
Dunia itaomboleza, itazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Dunia itaomboleza, itazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Kwa nini hakuna amani?
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wake wanaoikaa,
Dunia imetiwa unajisi, watu wake. Nyie mmesababisha dunia kuwa na unajisi. Haleluya. Watu mnaoikaa dunia, unajisi tupu, uongo kibao, eh? Uchawi kibao, sasa huu mauaji kibao. Wengine wanaandika mpaka watu wanatoka nyumbani. Unaandika mtoto wa mtu angekusaidia hata chumvi, wewe unapeleka kwenye kikundi, mnaenda kuua, mnaua watu. Ninasema hivi, watu wenye tabia hiyo, kama kuna wachawi hapa na wapo, kama kwa kweli umeamua kuwa mchawi, nataka kusema hivi, ninaomba wachawi wasife. Halo? Ila waumie, wazeeke, wazeeke mpaka matako yote wa vidonda, ili wajue kwamba wametesa watu. Mimi siwaombei wafe, ila tu wateseke, maana wanamaliza watu. Ugonjwa upo wenyewe nao wamo. Angalieni sana, hali ni mbaya. Malizia
kwa maana wameziasi sheria,
hapo ndipo kuna kanuni mbaya, kwa maana wameasi sheria za Mungu. Amri 10 wamezifanya kama mchezo, wameasi sheria, ndio kanuni. Watu wameacha sheria za Mungu, amri 10 watu wanapiyanga piyanga.
wamebadili amri.
Mchungaji anakuambia kwamba unajua neema inatosha. Mwambie kwamba tokeni machoni pangu. Kama ni mchungaji anakuambia neema inatosha, mwambie nenda mbali. Yesu anasema kwamba neema ya Yesu na amri za Mungu zinabusiana. Haleluya. Akikufundisha hivyo mwambie hatutaenda. Biblia inasema kwamba itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote wanaomcha Mungu watakuja kuabudu mbele zangu mbinguni. Haleluya. Kama una akiba ya kwenda nayo mbinguni, au usigara sigara sogana na Mungu no kama uri munywa baba Utakujayo mana ba malaika iliyojoberesa isharati muliwo. Utakujayo. Obweni babu irara na bonyo bwarwa utakujayo. Utakujayo bana ba Mungu, huendi mbinguni kama una ishara ya pombe. Utakuja. Hiyo ninasema kabisa, sio mimi, Biblia inasema. Sio mimi, au kanyagi hiyo mbingu. Mbingu inakwenda. Nataka niwaambie kwamba wale ambao waliolewa kwa shera. Halo? Wale ambao waliolewa kwa shera, naomba niwaambie.